Kichwa cha somo la leo kinasema kanisani ni mahali pa kufundishwa sio kuchekeshwa. Mahali pa kufundishwa sio kuchekeshwa. Lakini unaweza ukaweka vitu vingine mbali na kuchekeshwa, kufurahishwa. Sio mahali pa kupewa matumaini hewa. Sio mahali pa kupewa amani na matumaini hewa, vitu kama hivyo ambavyo ndivyo vinaendelea katika makanisa ya leo. Kama utangulizi tu tufungue, tuanze na somo letu na mstari wetu mkubwa kabisa. Leo tunajifunza, tufungue katika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Kama kuna mtu ambaye ana Biblia ya Kiswahili naomba anisomee, mimi nitaisoma kwenye King James. Timotheo wa kwanza, mimi ngoja nikafungue King James ambaye atafika Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15. Mimi ngoja nifungue pale Timotheo wa kwanza 3:15. Ukisoma King James anasema, but if I tarry long that thou may know how thou ought to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of truth. Keywords, maneno ya msingi ninayotaka hapa au neno la Mungu ninalotaka tujue, pillar and the ground of truth, and the ground of truth. Pillar ni nguzo. Ground of truth ni kama msingi. Kiswahili chake anasema lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Nafikiri maneno kayatumia vile vile. Lakini nataka ile pila, nguzo. Kulingana na neno la Mungu. Ametumia hapa, tumesikia nini kwenye huu mstari? Amesema kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu, na maneno kama nguzo na msingi wa kweli. Leo hii dunia imejawa na uongo mwingi. Leo uongo wa jinsi labda watu wanavyotakiwa kuenenda katika mambo mbalimbali. Jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kuenenda katika ndoa za watu kwa mfano, jinsi ya kufanya siasa, jinsi ya kufanya biashara, ni namna gani? Lakini kulingana na neno la Mungu anasema kanisani ni sehemu ambapo kweli yote na misingi ya kweli au nguzo za kweli zinatakiwa zitoke pale. Na kanisa halizalishi popote pale, linazalisha katika neno la Mungu. By the way, kanisani ni sehemu ambapo neno la Mungu linatakiwa lihubiriwe. Kulingana kitu cha somo la kinasema kanisani sio mahali pa ni mahali pa kufundishwa, sio sehemu ya kuchekeshwa. Leo hii watu wanaenda makanisani au wanatafuta sehemu ambapo wakifika pale watachekeshwa, wataambiwa story wacheke, alafu warudi wamesuhuzika nafsi zao. Ndio sio? Ah, ndio sio? Na niwahi kuwa naenda makanisa fulani na ubiri, unapewa kabisa akimata maneno maalum kwamba usifundishe. Akiambia usifundishe hana maana nyingine, usitumie neno la Mungu. Jitahidi kusema sema maneno yako na fikira zako na vitu vilivyosikia kwenye vyombo vya habari. Hivi ngoja niulize, vitu vinavyoongelewa katika vyombo vya habari ambavyo watu wanavijali sana, wanavipenda sana, kuna kweli asilimia ngapi mle? Sema kweli. Asilimia ndogo sana. Kabisa. Hey, leo sijui waziri wa vitu gani, leo mkuu wa nini, leo sijui chuo cha nini, leo sijui nini wapi, Marekani sio hivi vingi vyote ni vingi ni uongo. Na hata kama sio uongo basi ni fluff. Fluff ni vitu ambavyo ni kama moshi, havina faida. Lakini neno la Mungu linatuambia vitu vya misingi, vitu vizito, vitu vigumu, vitu visivyohamishika, visivyoondosheka. Kanisani unapokuja kanisani, tunapoenda kanisani, kama unatafuta kanisa, tafuta sehemu ambapo unaenda kuambiwa msingi wa kweli na nguzo ya kweli.
Tufungue, tusome kutoka katika kitabu cha tuko kwenye Timotheo wa kwanza. Tuko kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Tuende kwenye Timotheo huyo huyo wa pili mlango wa mwisho ule wa 4. Timotheo wa pili 4. Ni mstari maarufu sana, mstari wa tuanzie wa pili. Anasema Timotheo wa pili 4. Mstari wa pili na kuendelea anasema lihubiri neno. Leo hizi habari lihubiri neno sio makusudi ya makanisa. Makusudi ya makanisa zihubiri siasa. Ah, ndio sio. Mtu akisimama pale akaanza wewe wame lile neno, wewe wame neno la Mungu na siasa ni vitu vitu tofauti. Bali na mimi. Vinaweza vikakutana kwenye nukta chache. Siasa hazihubiri uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linahubiri uzima wa milele. Siasa hazihubiri ndoa zenye kuheshimiana. Ninamwambia mke, ewe mke mtini mmeo na ewe mme mpende mkeo kama vile Kristo alipenda kanisa lake. Kanisani kwenye siasa hawafundishwi hivi. Lakini mtu uko pale asubuhi na jioni anavaa kofia lake anaanza kupiga siasa. Sio vitu vibaya lakini sio sehemu yake moja kwa moja. Kanisani sio sehemu ya kwenda sio kuna makanisa ambayo wachungaji wanakuwa pale wanashindana kuchekesha. Unajua hapana. Tutaona Kristo alipokuwa anahubiri alikuwa hahubiri watu wakiwa alikuwa akimaliza Biblia inasema wakachoma mioyo yao. Ah, unadhani Kristo alipokuwa anahubiri alikuwa anahubiri wanacheka au wanachoma mioyo? Ndiyo makusudi ya kanisa. Sio sehemu ya kuchekeshwa. Kama kuna kanisa linahubiri watu wakacheka wakati Kristo anahubiri wanachoma mioyo, of course tuchome kwa. Hivi wewe uulize ukichoma sindano yule mtu anayekuchoma sindano anakuwa anakuchukia sana. Anakupenda kwa sababu upone. Tuchome mioyo kusudi vile ile dhambi ile mizizi yake iweze kungolewa. Ndio maana ya ile neno. Kanisani ni mahali pa kufundishwa, sio sehemu ya kwenda kuchekeshwa. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia. Usiende kwenye kanisa wakwambia usikaripie. Nenda kaseme upendo bwana. Oh, jamani nawapenda. Kuna mmoja tuko tunaenda kwake anaanza kuwalilia pale pale. Ninawapenda. Unakuta lidumu alafu ilikuwa na mamvi, yani machozi yanachanganyana na mvi mpaka inaleta kinyaa. Inawalilia. Basi watu wanatoka pale wamesuzika, jamani anatupenda mpaka kamelia. Hamna. Yesu alisema hakuna upendo ulio mkuu kuliko wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sio kuwalilia, sio kuwalilia. Anasema karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ndani yake mafundisho. Biblia ya King James anatumia neno doctrine. Doctrine ni misingi ya maneno ya kweli ya Mungu. Doctrine. Lakini Biblia ya Kiswahili inatumia neno mafundisho, sidhani kama ni tatizo, ni sawa. Hivyo ukienda kanisani ukafundishwa siasa nini nini na nini, unaweza kusema kwamba umepata mafundisho? No, sio. Ukienda pale ukakuta mifano unayopewa ni akina Kanye West, si huyu Diamond mnayemuona hapa alikuwa masikini si vitu gani? Sawa. Kama ametambikia mara 500 wewe utambikie mara 1000. Na upuzi mwingine kama huu. Kwa hiyo unaona kwamba kanisani makusudi ni kuhubiri neno. Lakini anasema watu wengine huku nyuma, namalizia sitaji maana nikisoma mstari watu waelewe haraka sana. Wewe fundisha, hubiri, karipia, kemea nini na nini. Anasema kwa maana watu wataji. Tusome ile mstari. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Nakwambia mafundisho ya Biblia saizi yamekataa.
Hivi mtu kama Gwajima pale unamwambia kwamba nenda kafundishe somo linalosema mtu kupiga kushoto au kulia mgeuzie, atakwenda alifundisha kweli? Anakuambia unaliamsha dude. Hilo neno lishafutika kwake halipo. Na ana wafuasi wangapi? Ndio mfano. Na wengine wengi. Anasema watakata mafundisho yenye uzima. Tuendelee mbele kidogo. Tuko tunajenga msingi wa somo, baadaye tunaona vipengele. Ukisoma katika Mathayo, ngoja nikusomee Mathayo 21. Unaweza ukabadilisha kichwa cha somo hili bado kikawa kina maana nzuri, ukasema kanisani ni mahali pa kufundishwa, sio sehemu ya kufanyia biashara. Leo makanisani siko biashara zinakofanyika. Makanisa ya watu ni biashara. Na sina muda kwenda kule, unaweza kufungua kwenye Yohana 6 Mathayo 21 na leo nifungua nisifungue kwa sababu ni mstari tunaujua. Anasema ondoeni vitu vyenu hivyo kwa maana nyumba ni imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya nini? Ya sala. Sala ni pamoja na mafundisho na nini. Lakini ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi, sehemu nyingine yafanya biashara. Kanisa ni biashara. Anaweza kusema kwamba makanisa sio biashara, atakuwa ameamua kupinga tu, lakini ni fact. Fact. Lakini sio makusudi yake. Okay, ni nani anaweza kaniambia kwamba wakati Yesu yuko anafundisha, maana kanisa alisema nitajenga kanisa langu, ndiye alijenga. Kulikuwa kuna biashara, shughuli shughuli na michango michango na biashara vingine na nini na nini vilikuwa vifanyika. Kwani alishindwa kusema kwamba jamani hebu tuchangishe matofali tujenge? Unadhani Yesu alikuwa na kanisa alichangisha matofali au walikuwa hawahitaji matofali? Lakini alifanya makusudi tuelewe. Kwamba Mungu akitaka tukae kwenye nyumba fulani tumwabudu, ile nyumba itapatikana. Mimi nienda katika makanisa ambayo mkifika pale kitu cha kwanza ni wanafungua vitabu vya madeni. Ah, ndio sio? Wewe unadai hiki. Mnagonga kama dakika 45 lisaa. Kutoka pale mnaanza sasa, Bwana, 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 pokea sasa. Bwana, Bwana. Vitu kama hivyo. Alafu mkitoka pale kunatoka kamstari kamoja nako kakupinda pinda. Enendeni na amani, mmemaliza. Mwingine anafika pale unakaa, kuna kanisa unaweza kukaa miaka 10 ukajiuliza kwamba nijifunza kitu gani hujui. Leo anakuja anakuambia tunakwenda hivi tukafanya hivi. Nazunguka humo tu kama maji kwenye kisima. Wewe hapa tangu tuhubiri tumefundisha karibu kila doctrine ya kwenye Biblia. Kila doctrine. Doctrine ya uzima wa milele, doctrine ya wokovu, doctrine ya hukumu, doctrine ya miaka 1000 utawala Yesu Kristo katika Ufunuo. Tumefundisha vitabu vyote karibu vya Agano Jipya kutoa vichache. Tumefundisha Agano la Kale, Isaya tumesoma mistari milango 66 mara mbili. Kitabu tumesoma mara mbili nini? Mathayo. Na kitabu kama kile tulikaa mle kama wiki 70. Wiki 70 ni zaidi ya mwaka. Mathayo, Matendo ya Mitume, Isaya. Vitabu tumevirudia mara mbili. Na mpango wa kuja kurudia Warumi na Wakorintho wa kwanza. Sasa zile ni doctrine kubwa kubwa. Yaani mtu akiamua kupotea anapotea akiwa anajua alikopotelea, lakini sio mtu tu mnakuwa mnazunguka pale. Alafu leo mnaweza mkaambiwa hiki, kesho mkaambiwa exact opposite of it, mnashindwa kuelewa kwamba hoja ni ile ya kwanza au hii ya pili. So hii inaenda inaifuta ile, unabaki na sifuri. Kanisani ni sehemu ya kujifunza. Tutathibitisha kwa maandiko. Anasema nyumba yangu ni nyumba ya sala, nyumba ya mafundisho, lakini ninyi mmefanya sehemu ya kufanya biashara. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya biashara ya njiwa, kondoo, labda na mayai yalikuwepo, labda na machungwa na vitu kama hivyo vingi vingi. Leo huyu ukienda katika kanisa la watu sijui ni watu gani, unakuta kila siku kuna mnada. Makanisa minada mnayajua. Na ule mnada ni wizi. Unaweza kuuziwa kwenye mnada, kuuziwa hapa kama ni mkungu wa ndizi ambao ungeweza kununua hapo kwa shilingi 25,000.
Kauziwa hata 1,000. Amini milioni 1 au 100,000. Alafu naambiwa ni upendo. Sikiliza nikusomee Yeremia. Yeremia ndiye alisema habari ya Yeremia 31 kwanza. Pango la wanyang'anyi, lakini sitahubiri hii. Kwa sababu tumeiona ni Mathayo 21 ambayo Kristo alinukuu. Ngoja tusome Yeremia sehemu nyingine. Yeremia anasema katika Yeremia 6:14, na najua huwezi kaenda spidi moja na mimi kwa sababu nimeandaa haya. Lakini 6:14 anasema hivi, Yeremia 6:14. Kama unaweza kufungua na mimi fungua, lakini sitakusubiri. Kwa ajili tuna maandiko mengi sana. Yeremia 6:24 anasema hivi. 6:14 samahani. Anasema hivi. Anasema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Ngombe ukienda kwenye makanisa si watakwambia amani amani amani. Amani amani amani. Amani ya Bwana. Amani. Lakini anasema wameiponya kwa juujuu. Kama na mtu anaenda labda ana infection kubwa sana, ana septicemia, mwili umejaa vijidudu na sumu, unapigwa pana. Yaani utapoa poa kidogo. Lakini umeponywa kwa juujuu. Ukifundishwa kitabu cha Yeremia kina milango 52, ukikakuchimba ndani kwa ndani, pale unakuwa umeponywa kwa ndani ndani, sio kwa juujuu. Lakini jamani tusi mnyosheni vitambaa vyeupe vya amani, mnaanza amani amani na vitu vingine kama hivyo. Kanisa sio sehemu ya kwenda kupewa amani hewa. Alafu mtu anaweza katoka pale asema mtu okay, hatuko hapa kuwapili watu wavutiwe sana. Tusema kweli. Ngombe Kristo angekuwa kama angekuwa anasema wanavyopenda kusikia vizuri vinavyowapendeza na upendo mwingi, asingeishia msalabani, asingeuawa. Anasema wamewaponya watu wangu kwa juujuu. Wanawapa kaibada kajuujuu tu, yani hapo kwa hapo, lakini ndani yake ni wauaji. Ndani yake ni watamanifu. Ndani yake ni wabinafsi kupindukia. Kwani neno limekuhukumu wewe? Ni letu wote. Ni letu wote kabisa. By the way, mimi ninavyo struggle na ubinafsi sivyo yule anavyo struggle na ubinafsi. Unaweza kukuta ni jepesi kidogo kwake, sio binafsi. Lakini yule likawa linamsumbua. Lakini at the end of the day, mwishowe kabisa wote, kila mtu tunapitia katika mazingira yasiyoachana sana. Lakini haitatuzuia kuyasikia mapenzi ya Mungu na kujaribu kuyaishi. Leo hii makanisa yamekuwa ni ulingo wa siasa. Ni sehemu za ni masoko ya biashara. Wanatangaza biashara. Ni majukwaa ya kufundisha saikolojia. Saikolojia is about human mind. Yaani ni habari za akili tu ya mwanadamu. Lakini nasema mioyo ya wanadamu ni vichaka. Ni baya. Ndani ya mioyo ya wanadamu kunatoka nini? Marko 7:16, 20, 21. Kunatoka mambo mabaya. Makanisani kumekuwa vijiwe vya kuchekesha. Yaani ni kama maigizo fulani, ni kama vijiwe vya maigizo fulani. Zile bongo movies. Kuna mtu mmoja si anaitwa Mgogo, si Mgogo si. Mgogo ndo jina si ni kabila si ni, lakini nasikiaga. Yaani yeye kila anakuwa mtu anacheka kwa kwanza anaanza anacheka ili kusudi ucheke na wewe. Wakati hakuna hoja ya kucheka. Ngombe, ama neno anaweza kuchekesha lakini sio makusudi yake. Unaweza kucheka kidogo. Haya tunasema. Yanafikirisha. Yanatakiwa tufikirishe. Hebu tufungue Petro wa kwanza. Okay.
Ngoja nifungue pale. Wewe usifungue, ngoja nifungulie kwa sababu sio fundisho kuu. Tuko kwenye Petro wa kwanza leo, lakini ngoja nimguse pia kwenye mlango wa 4 mstari wa 17 anasema hivi. Petro wa kwanza 4:17 anasema hivi. Ngoja niulize, huu mstari unadhani kwamba unaweza ukahubiriwa kwenye kanisa lolote la Tanzania hii leo hii dunia hii? Haya, ngoja tuusome. Mniambie kwamba huo mstari unaweza kuhubiriwa. Biblia inasema Petro wa kwanza 17 anasema Petro ni mtume wa Yesu Kristo mkubwa. Maana yake anachokiandika ni uvuvio wa Roho Mtakatifu kweli kweli. Mstari wa 17 anasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikiwa kwetu sisi mwisho wa wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Hukumu iko kwenye hili kanisa. Sana sana anaweza kalihubiri kama anadai sadaka. Labda anataka kubadilisha gari kutoka labda kwenye hari anataka kununua VX. Ndio akaona mchango haijafika milioni 200 anayoitaka, anaweza akawaambia hukumu ya Mungu. Unahukumiwa kwa sababu hujalisha kitambi changu. Lakini sicho anachosema kwenye hili neno la Mungu. Ni kwa habari ya kuenenda kwetu, wokovu wetu, maneno ya Mungu kwenye maisha yetu. Wewe huu mstari huu tuliosoma kwenye Petro wa kwanza, hukumu kwanza kwenye nyumba ya Mungu na ambayo inaelekea kwenye nje ya nyumba ya Mungu. Naweza niulize, ni mstari wa kuchekesha chekesha huu? Wa kutafakarisha, wa kufikirisha, lakini wa kuhukumu vile vile. So kazi yake ni hukumu. Tuone katika vipengele, utaona vipengele vitano, vingine vifupi, vingine virefu. Kipengele cha kwanza kinasema kanisani ni mahali pa kujifunza, ambao ndo kujifunza kweli. Sehemu ya pili tutaona habari za vichekesho, lakini sehemu ya tatu na ya mwisho tutaona kwamba mahubiri yale matamu matamu niwahi kuyahubiri, kuyafundisha kama niliapa jina mahubiri ya sukari, yenye ladha ya sukari. Ni mahubiri ya uongo. Ukiona unatafuta sukari kanisani, ujue unatafuta uongo na uwe tayari kupata matokeo yake. Yesu Kristo alikuwa na mahubiri ya sukari. Okay, Yesu aliposema kwenye Luka 12 mistari ya mwisho pale anasema nimekuja kutupa moto duniani. Msidhani nimekuja kuleta amani duniani bali upanga. Alikuwa amekuja alikuwa ni mahubiri ya sukari sana. Sasa Mungu akasema wewe wakati mwingine tunahubiri mahubiri makanimari kama haya tukajirudika rudia kwa sababu mahubiri ya sukari si yamejaa kila sehemu. Nahitaji na mimi niongezea kwangu. Ukienda kwenye kanisa linalofuata utakuta mahubiri ya sukari. Ukienda la juu utakuta sukari. Ukienda kule utakuta sukari. Kwa nini hapa tusiguse chumvi tu na pilipili kidogo? Kuna ubaya gani? Lakini wewe mwambie pilipili pamoja kwamba ina uchachu, ni kali, ni tamu. Wewe mwambie pamoja kwamba chumvi ni hivi, mtu akwambia kwamba chumvi inawasha haiwashi. Uko umejikata. Si ndio? Kati ya chumvi na sukari ipi ambayo ina ladha nzuri mdomoni? Sukari, si ndio? Mtu akikwambia kwamba chagua Tanzania tukose chumvi au tukose sukari, utachagua tukose nini? Tukose sukari na utamu wake wote. Of course tupate vyote. Ndio sababu siku nyingine nafundisha mahubiri yenye sukari kiasi kidogo. Lakini ni kwa kipimo. Kanisani ni mahali pa kujifunza kweli. Wewe nithibitishe kwa baadhi ya maandiko. Nasema pa kujifunza kweli, lakini lengo kubwa ni kujifunza hasa. Okay, kanisani unaweza kuimba, unaweza kuruka, unaweza kufanya vitu gani, unaweza kufanya hata urafiki ni vizuri na ushirika ni vizuri vyote, lakini msingi kabisa kiini. Kiini ukichukua mbegu ya hini kuna kale kajitu kako kama ulimi kale. Kile kiini ndio kinaota kile. Kiini ni learning, kujifunza kweli. Anasema nanyi mtaijua kweli. Na hiyo kweli tunafanya huu. Ndio, wewe tusome katika Mathayo. Mimi nitakufungulia kwa sababu ya muda. Anasema katika Mathayo 5 anasema hivi. Sikiliza kitu kinachoelezwa pale. Na unaweza usidhani kwamba kuna ujumbe huo, lakini upo. Mathayo 5 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka pili anasema naye huyo ni Yesu Kristo. Alipowaona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Hivi ukisema Yesu alikuwa na wanafunzi, alikuwa hana wanafunzi? Kazi ya wanafunzi ni kufanya nini? Si kusoma, kujifunza.
Wanafunzi wakamjia. Wewe kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo unajifunza neno la Mungu. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Yesu alikuwa anafundisha. Leo hii ukienda kuhubiri anamwambia tafadhali mzee usifundishe. Okay, labda mimi ni mgeni sijui doctrine ya hapa. Kesho ukienda hutakuta wanafundisha. Na wakifundishana wanazunguka uongo mtupu. Unasema mbona unalaumu? Mimi niache nilaumu. Kama nimekosea sawa. Sawa. Kwa tunaona Yesu Kristo na wanafunzi wake wanakaa chini anawafundisha. Na pale anawafundisha zile Beatitudes zinaitwa au heri ziko nane pale. Heri wenye moyo safi. Leo hii unaweza kusema watu mtafuta watu wenye moyo safi katikati ya dunia hii ya sasa hivi. Wanapungua. Of course sio kusema hawapo, wapo lakini sio wengi. Na hata wakati wa Yesu walikuwa sio wengi. Kumbuka kwenye Luka 10 kulikuwa kuna mtu alipigwa na majambazi. Akaachwa akiwa kufani. Yesu akiwepo Israeli wakati huo. Akapita Mlawi. Akampenya akaenda mpembeni, akaondoka zake. Akapita kuhani. Yaani huyo ni mkubwa kabisa. Naye au ni watu wa Mungu. Naye akaenda zake. Ndio alipita mtu mmoja tu Msamaria, mtu asiyehusika kabisa. Yaani ni watu wa kuokota. Kumbuka Yesu alipowaponya kwenye Luka 17 aliwaponya watu 10 wenye ukoma. Alirudi mmoja tu pekee yake kumshukuru. Na Yesu akasema hivi jamani, si wameponywa watu 10. Mbona sioni wale kena wamepotelea wapi? Walikuwa na mioyo mibaya. Tendewa mema, rudisha shukrani. Leo hii najua watu wengi sana ambao si wasemi wengine. Hii mioyo inaanza na kwangu na kwako. Lakini wajua watu wengi, mimi binafsi tu kuna watu nimewatendea wema. Aidha nimeshiriki katika mafanikio yao hapa na pale. Aidha wameenda nimewashiriki katika kusoma kwao na nini. Lakini kukupiga teke ni simple kabisa. Yaani hata yani sijui hata ikifika muda wa kukuombea naweza kukuombea mabaya. Ah, ndio si. Ni mioyo ya wanadamu. Ili isiyo shiba kweli ya neno la Mungu. Ndio. Luka 5 nayo. Luka 5:3 anasema hivi, nitakufungulia. Twende wewe tulia tu vizuri usikie. Luka 5:3 anasema hivi. Tuanze na mstari wa kwanza. Ikawa makutano aliposonga wakisikia neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akafundisha makutano chomboni. Hili ni tukio tofauti na lile la mlimani alipopanda mlimani wanafunzi wakamjia kwenye Mathayo 5. Hili ilikuwa ziwani. Yaani akipata chance, opportunity, nafasi, fursa anafundisha. Anawajulisha kweli ya neno la Mungu. Mwambie mtu anayefundisha hatoi vitu tu kichwani, anavinukuu kutoka sehemu anavinukuu. Na kichwa kinahusika lakini rejea neno la Mungu inakuwa nyingi. Wewe ulize leo hii kwa mfano ni mistari mingapi ukiacha hata tulioisoma pamoja lakini ile tulikuwa tunatumia maelezo imeshazidi 100 na kitu. Kuna kufundisha huko. Kuna rejea nyingi. Na zile rejea sio lazima ukae nazo kichwani kila siku. Wewe unazisikia tu mara nyingi unasikia baadaye zinakuja kukaa zenyewe. Yohana 8:2. Yohana 8:2. Ngoja nifungulie pale. Yohana 8:2 anasema hivi kwenye zile Injili ile ya mwisho ile kwenye Injili ya 4. Anasema Yohana mlango wa 8 mstari wa pili anasema hivi. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni. Hekaluni nafasi hiyo Ndio imechukuliwa na kanisa. Na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Mathayo 28:19-20 anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe watu. Fundisha hii Biblia. Fafanua kitabu cha Kumbukumbu la Torati kina milango 34. Fafanua tushasoma vitabu vingine virefu. Nakumbuka tulishasoma kitabu cha Mwanzo milango 50. Naanza msimu wa mvua unapita, unakuja wa upepo ule, unakuja kipupwe, inakuja joto, inakuja bado hamjamaliza. Funza mlango kila juma, kila wiki. Ndio makusudi ya Mungu haya. Tushajifunza kitabu kingine kirefu kama kitabu cha Kutoka milango 40. Ne. Sasa tunaendelea kitabu cha Zaburi. Tunaenda tunasuasua kidogo lakini tunaenda tutakapokutana tutakuwa kwenye Zaburi ya 24, uumbaji wa Mungu. Zaburi ina sura 150, labda hatazimaliza kwa wakati mmoja, lakini kama Mungu atatupa uhai muda mrefu tutafika huko. Amin. Hoja, kwa hiyo tunaona kwamba Kristo hivi unaweza ukawa na mfumo wa kutoa huduma ya kiroho tofauti na aliyoifanya Kristo. Hapana. Kristo anakutana na watu wake, anakaa chini, wanakaa, wanatulia, anaanza kuwafundisha. Kama hivi mlivyokaa hapa, mmetulia. Mimi ningeweza hata kukaa chini, lakini kwa wepesi tu. Lakini angalau ile anajifunza tulie. Lakini leo hii ukienda makanisa utakuta wanakuwa wanakaa, wanaruka. Wanafanya nini? Kanisa la mwisho ndio ilikuwa ni watoto ndio walikuwa wanasumbua. Mnakaa kidogo unakuta huyo amembeba huyo amepeleka kule. Yaani alafu hakuna discipline kabisa. Yaani huyo aliyeko mbele anahubiri, si kuhubiri, si kuhubiri, si kufanya vyote vile. Si anahutubia. Kunyuma ni vurugu mtupu. Kuna utulivu wa kujifunza. Nakwambia hata watoto wachanga. Unaona kuna kitoto kichanga pale, si ndio? Kimetulia kwa sababu kinaleni yale mazingira yani na chenye kinaendana nayo. Of course anaweza kapata njaa, akapata kiu, akalia kidogo na nini, lakini ukimzoeza vile na yeye anakulia humo. Hoja ya pili inasema, kwa hiyo hoja ya kwanza ndio hiyo kwamba tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe na watumishi, hii ni mistari michache tu ya kuthibitisha, lakini kila sehemu. Hoja ya pili inasema mtumishi au mhubiri asiwe mtu wa mizaha mizaha. Nani alishawahi kuona okay, wakati mwingine ngoja niseme wazi wazi. Wakati mwingine kuficha ficha sio nzuri. Na wao sina tabia za kuficha. Ngoja niseme kweli. Nani ambaye alishawahi kuona wahubiri typical, yani wale wa kweli kweli wa kirokole? Wanakuwa kwa serious au ni watu wa mizaha mizaha? Mizaha, tu amevaa kimizaha, anaweza kavaa kasuti kakapita huku nini. Yaani unamuona kabisa haiko yani yuko pale kama maigizo fulani. Siku moja tulienda kwenye kanisa moja sio mbali na hapo. Hey, we fulani, we dada fulani, si kuna nani, si nani nimemsahau. We njoo mbele hapo katuimbie ka wimbo ili kusudi kalete, anakuja na kigauni chake nusu nusu. Roho awepo si tu wewe. Si roho si kitu gani? Mahubiri yamejengwa juu ya seriousness, vitu makini. Hebu ngoja nikusomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:8 anasema. Timotheo wa kwanza 3:8 msikie. Nitasoma kwenye King James. Nitaifafanua. Kuna neno moja nitafuta neno grave. Likewise must the deacons be grave. Grave. Grave nini? Kaburi. Not double tongued. Ndimi mbili. Mtu mwenye ndimi mbili ni mtu ambaye anakuambia. Leo anakuambia kile kana. Yaani unaona anakuambia vitu vimepishana. Anakuambia kauli zetu zimefanana. Leo na kesho na jana. Not given too much wine. Lakini anachotaka kusema hapa grave.
Grave inazaa neno gravity. Gravity ni uzito. Ni uvutano. Anatumia wastahivu lakini grave. Maana ya neno grave ni serious. Na nitathibitisha kwa mifano ya kwenye Biblia. Ukisoma katika kitabu cha hebu mfungulie katika kitabu cha Marko, hem tuone. Hem tuone Yesu Kristo alikuwa mtu wa mizaha mizaha au alikuwa ni mtu wa namna gani? Nafikiri mfano wa kujifunza ni kwa Kristo. Vipi Yohana Mbatizaji? Yohana Mbatizaji walipofika kwake aliwaambia akasema, enyi uzao wa nyoka. Ni nani aliyewaonya kuja hapa? Mmekuja kujaje hapa? Hamfanani. Of course ingawa tuende kwa Kristo, mfano wa Kristo. Marko kitabu cha Marko mlango wa 9 mstari wa 32, hem tuangalie. Hivi bwana niulize, labda watu wengine mmekuwa wanafunzi au hata walimu. Mwalimu akishakuwa mtu mwalimu wa mizaha na mwalimu serious, yupi ambapo watoto wanaweza kaelewa vizuri? Mwalimu serious. Sina maana wewe mkatili, no, serious na ukatili ni vitu tofauti. Kabisa. Na mambo mengine kama Marko 9:32 anasema hivi. Tumsikilize Yesu Kristo alivyohubiri. Tuanze 30. Wakatoka huko wakapita katika Galilaya, naye hakutaka mtu kujua kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Kwanza tunaona anawafundisha. Kwanza tunaona kwamba kazi kufundisha. Akiwaambia mwana wa Adamu yuaenda kutoa katika mikono ya watu nao watamua, lakini akisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Mstari wa 32 nilikuwa nautafuta, nasema hivi, lakini hawakulifahamu lile neno, hawakufahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Hivi mtu unayeogopa kumuuliza ni mtu wa mizaha mizaha, mshikaji wewe asema bwana hebu unaona ni mtu ambaye kwa kweli sio mtu wa kucheza cheza naye. Mhubiri wa kweli sio mtu wa mizaha mizaha. Ni mtu wa urafiki. Yesu Kristo alikuwa anakaa na wanafunzi wake wanafanya sherehe. Lakini sio mizaha. Naomba huwa nikilinganisha si vibaya kutoa mifano. Nyerere, hamjawahi kuona Nyerere alipokuwa anakaa na wazee wanacheza bao? Walikuwa wanacheza wakati sio marafiki. Walikuwa marafiki, si ndio? Lakini alikuwa ni mtu wa mizaha. Hakuwa mtu wa mizaha. Anaweza kana na mambo mengine sijui, lakini hakuwa mtu wa mizaha. Natoa mfano tu hata duniani utusaidie kuelewa mambo ya Mungu ya kimbingu. Ukisoma katika wakati mwingine nitakuwa sifungui, nitakwambia tu kilichoko pale, ukipata muda nitakwambia mstari, nikwambia na ujumbe. Samueli wa kwanza, ngoja niende pale. Hii pengine nitaruka lakini hii sitairuka. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Tuko tunaangalia wahubiri, mtu akima sio mtu wa mizaha, maana na mafundisho yake yanakuwa ni serious. Sio mtu wa kulenga kuchekesha, kwa sababu vitu vinavyochekesha ni vitu vya mizaha mizaha. Mimi nishawahi kusikia mtu anahubiri anakuambia, yani anaanza kutoa mifano ya uchafu kabisa ili kusudi tu watu wacheke. Najua wakati na wewe mbele mimi ni mwanadamu kama wewe, wote ni wanadamu. Najua katika hali ya kawaida tunatamani vitu kidogo vidhaifu dhaifu laini laini. Ni sawa na vinakuja kweli na vingine tunaviweka. Lakini visiwe ndivyo mwanzo mwisho. Visiwe ndio Jumapili mpaka Jumapili, mwanzo mwezi mpaka mwezi. Hivi vinaingia. Hata Yesu Kristo alikuwa anachekesha. Lakini sehemu kubwa alikuwa na neno, wakati mwingine na linafikirisha. Linafikirisha. Samueli kwanza 16, hem tuone mtumishi wa Mungu mmoja hapa, Samueli mwenyewe. Tuone huduma yake iliendaje. Samueli wa kwanza 16 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Samueli wa kwanza 16:4 anasema. Anasema hivi.
Samueli akafanya hivyo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki. Maana wanampenda. Anaingia Bethlehemu, mji wa Daudi. Daudi hapo hajazaliwa. Amezaliwa ni bado kijana hajatawazwa. Ikiwa anaenda kumtawaza Daudi. Yu anaenda nyumbani kwa Yesu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao wakasema, "Je, umekuja kwa amani?" Naambia, huyu alikuwa ndio mhubiri wa neno la Mungu kwenye taifa la Israeli wakati huo, Samuel. Mwana wa Elikana. Mwana wa Hana. Anatokeza kwenye kile kitongoji au mji wa Levi wote vile. Watu wakifika pale wanafika wanatetemeka. Neno la Mungu haliji kama vile kuchekesha. Hao walikuwa wanatetemeka kwa kucheka. Wanacheka. Walikuwa wanatetemeka kwa sababu wanajua kuna ujumbe mzito unakuja. Na Mungu litakuwa lije na uzito mkubwa. Ndio litakuwa na maana ya neno la Mungu. Udada wakaogopa. Tunaona Yesu mwenyewe anahubiri, wanafunzi wanaogopa kumuuliza. Hakuwa mtu wa mizaha. Mtu kwenye kipengele kingine kinasema mahubiri ya kweli huchoma na hayachekeshi. Yakichekesha ni nyongeza, lakini lengo la mahubiri kwa sehemu kubwa ni kule kuzishambulia nafsi, ambapo ndipo kuna tatizo. Nani yuko pamoja na mimi? Yeremia 23:9 29, Yeremia 23:29 anasema hivi. Nisifungue pale, niamini tu ninachokwambia ni kweli. Anasema hivi, je, neno langu si kama nyundo ivunjayo na kugonga gonga? Kazi ya nyundo ni vitu laini laini vya kufurahisha furahisha, ni kuponda ponda na kupasua pasua. Neno Mungu linatakiwa lipasue kiburi. Lipasue tamaa. Lipasue choyo. Lipasue uvauchi. Na vitu kama hivyo. Amina. Kwa neno la Mungu la leo wanaohubiri makanisani si haligusi hivyo vitu. Lina vibariki. Lina vibariki. Anasema neno lake ni nyundo. Sehemu nyingine ningeweza kufungua pale, lakini hata katika Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai tena ni kali, ni upanga wenye makali kuwili, wenye kukata kuwili, lina uwezo wa kutenganisha nafsi na roho na nyama na mafuta. Wewe neno la Mungu kimsingi linachinja. Wewe panga linafanya kazi zote nzuri na mbaya. Neno la Mungu kwa watu wanaolipokea linahuisha, linafanya hai, linaotesha mbegu, linaotesha uzima wa milele, lakini vile vile linaua. Mwambie na Nuhu alipohubiri, tunasema alikuwa mhubiri wa haki. Alipohubiri ile injili, watu wakakataa. Baada ya kukataa neno lile lile, Yesu anasema, yeye mwenyewe anasema neno hili ninalohubiri, anasema mimi si hukumu, ni hili neno ninalohubiri ndio litakaohukumu siku ya mwisho. Kitabu cha Yohana. Kristo hakuja hapa. Makusudi makubwa ya Yesu Kristo na neno lake sio kunihukumu wewe na wewe, hapana. Lakini hivi lengo la mwalimu kutoa mtihani ni ili kusudi watu waferi nione wamepata division sifuri wote? Hapana, lakini wale ambao hawakuenenda vizuri naye ndio linawagaragaza, linaweka waziwazi. Wanaanguka chini. Wanajikwaa. Makusudi ni ili kusudi liweze kuwapa sifa njema na kuwathibitisha. Lakini yule asiyetaka kuthibitika, neno hilo hilo ndilo linalomhukumu. Na sio kusema kwamba nimelikataa, nalichukia. Ni ile hali. Mwambie sio kwamba muda wote, hata mimi mwenyewe sio kwamba kila ni. By the way, inategemea jinsi mtu alivyohubiri ile neno.
Kuna wahubiri wengine anaweza kutoka pale kwa maana kabisa kwamba yuko anakupindishia lile neno badala ya kufurahisha likakuchukiza. Kwa sababu anakuwa anahubiri kinyume na makusudi ya neno la Mungu. Mimi kuna hubiri na mimi najifunza kwao. Wanahubiri kweli, lakini sio kila maneno yao naona ni mepesi. Mengine yananichoma. Na ninaposhindwa, Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na kusimama. Ukijaribu kusimama katika kweli ya Mungu ukaanguka, simama tena. Simama mara nyingine. Biblia inasema. Mathayo 19:10 na 11. Yesu alikuwa anahubiri habari ya somo gumu sana. Habari ya talaka. Akawahubiri baadaye wale Mafarisayo wakasema, mwalimu, hivi ni halali mtu tu akikosana na mke wake ampe talaka? Sasa hivi ni mke kumpa mume mara nyingi au kuomba talaka. Yesu akasema haiko hivyo. Haiko hivyo. Akawahubiri akahubiri akahubiri, baadaye wanafunzi wake nao wakamgeuka. Maana walianza Mafarisayo wabishani wake. Wanafunzi akina Petro walikuwa wanafikiri kwa wakasema, sasa mwalimu, hivi ulivyohubiri kama ni hivyo basi hakuna haja kuoa sasa. Maana kama unatuharibu, yani unatufundisha vitu ambavyo havina maana, havieleweki. Sasa ili neno sio kila mtu aweze kulipokea. Mimi sipokei sihubiri kulingana na watu walio tayari kulipokea, na hubiri kulingana na kweli ya Mungu hivi. Anasema kuna aina tatu za matowashi. Chagua moja. Yaani ninachotaka kusema hapa ni kwamba neno la Mungu linawafanya watu wengine hata wanafunzi wanajikwaa, hata kina Petro wenyewe. Mpaka wanaanza kama kumshambulia Yesu fulani. Enda kasome Mathayo 19 pale kuanzia mstari wa kwanza. Utaona kama Yesu alifika sehemu fulani akawa yuko peke yake. Mathayo 21:44 nikusomee pale. Umechoka sana. Tunakaribia kumaliza. Mwenyewe najua sio rahisi. Lakini ngoja nikusomee. Mathayo 21:44. Tuone Yesu alipohubiri alikuwa anahubirije. Mathayo 21:44 anasema hivi. Naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Kwa kuwa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua kuwa amewanenea nao. Biblia inasema sehemu nyingine inasema walichoma mioyo. Nilikuwa natafuta nini? Kwa hiyo yale maneno hayakuwapendeza. Lakini je, Yesu aliacha kuhubiri kwa vile watu walikuwa hayapendi? Sehemu fulani Mafarisayo walimwambia Yesu akasema, mwalimu, hebu ondoka hapa. Nenda sehemu nyingine kwa sababu Pilato anataka kukuua. Herode. Akasema hata hiyo nayo, lakini sehemu nyingine walikuja wanafunzi wake Mathayo 15 nakumbuka. Wakamwambia sema, mwalimu, lile neno uliofundisha unajua limewachukiza Mafarisayo. Sasa hapo ni kama amemchokoza Yesu. Akasema kila pando asilolipanda baba yangu litangolewa. Hawa Mafarisayo ambao yani wale wanafunzi walikuwa wanataka Yesu aongee kitu ambacho na Mafarisayo wako okay with it. Hawana shida nacho. Hapana. Yesu akasema hapana, hayo ni mapando kinyume, ni magugu hayo. Hatima magugu ni kungolewa. Kusoma katika Yohana 66 na 60 na 66, Yohana 6 mstari wa 60 na 66, Yesu alihubiri baadaye akasema neno hili ni neno gumu. Ni nani aweza kulisikia? Kwa sababu hiyo baadhi wengi, actually hajatumia baadhi, anasema wengi wa wanafunzi wake wakarudi nyuma wasifuatane naye tena. Huyu mtu alikuwa anawachokesha mpaka wana nani? Anawachekesha na kuwafurahisha na kuwajaza. Hapana. Walifika sehemu fulani wakajikwaa. Arudi nyuma. Ndio akawageukia wanafunzi wake na Petro akasema vipi na ninyi mnataka kuondoka? Wao wakasema mwalimu, hatuna pa kwenda. Kwa sababu maneno ya uzima unayo. Tukae kwa Yesu Kristo.
Hoja mbili za mwisho zenye mistari miwili miwili fupi. Hoja nasema hivi. Ndiyo, mahubiri yanaweza kuchekesha. Hakuna ajabu. Vicheko vinatokea kidogo kidogo, lakini sio msingi wake. Sio makusudi yake wa msingi. Au kufariji. Wewe waambie hatuendi kanisani kufarijiwa. Ni nyongeza. Ni matokeo. Vile vile mwanafunzi haendi darasani kurelax. Kuna shule nazijua wanajitahidi kupeleka watoto wakarelax shuleni. Haziendi vizuri. Kwenda pambana. Soma katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 anasema watulizeni mioyo watu wangu. Tunapofundishwa neno la Mungu wakati mwingine katuchoma kufanya nini Mungu anasema pana wamesikia mfanya nini, hebu watulize. Mwambie kwamba niko pamoja nao. Anasema nitakusaidia, nitakushika mkono, nitakuinua naam, niko pamoja. Anasema wewe uliye mtumishi wangu. Kwa kuna vipengele vya kututia moyo kama hivi. Vingi, lakini vikubwa kabla ya kutia moyo ni kufanya nini? Ni kungoa mapando mabaya. Mwambie kabla hujaanza kupanda mazao mazuri unapambana na kungoa migugu na visiki visiki na nini. Neno la Mungu linaanza linangoa visiki. Ukisoma katika Isaya 61 anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini au kuwahubiri wanyenyekevu. Mungu anataka watu wenye kufarijiwa naye ni wale wanyenyekevu wa moyo. Nakwambia wanadamu wenye unyenyekevu moyoni wamepungua duniani. Na kila itwapo leo wanaenda kupungua. Kila mtu anajaribu kujitutumua. Kujiinua. Hoja ya mwisho kwa mahubiri ya sukari ni ya uongo. Hiyo niligusa, ngoja nimalizie kwa mstari mchache. Yeremia anasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 9, msichoke, mstari wa 10 kuanzia 9 mpaka 10. Yeremia, ngoja nisome pale, usichoke. Na mistari miwili ya mwisho tutakuwa tumemaliza. Yeremia 9 anasema. Nisema Yeremia 9. Yeremia 8 kuanzia mstari wa 9. Yeremia 8 anasema kuanzia 9 anasema hivi. Ni Yeremia, no, nisamee, Yeremia 28. Na mistari mingi mpaka nianze. Yeremia 28 anasema hivi. Kuanzia mstari wa 9 anasema. Anasema hivi. Nabii, kabla tuanzie mstari wa 8 anasema, kwa hiyo tuanzie Yeremia 28 8 na 9 anasema hivi. Manabii au ndo wahubiri wa leo waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu, kutabiri ndio kuhubiri. Walihubiri au walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari ya vita na mabaya na magonjwa ndo tauni. Mstari wa 9 anasema nabii atabirie. Kwa leo hii tumia neno ahubirie. Mhubiri ahubirie habari za amani, na neno la nabii yule litakapo tokea ndipo nabii yule atakapojulikana kwamba Bwana amemtuma kweli kweli. Anachotaka kusema ni Yeremia ni kwamba na Yesu Kristo. Kila Yeremia hana ujumbe tofauti. Anasema hivi, ukiona kuna nabii anawahubiria vitu vya amani amani na nini na nini. Kwa lugha nyingine msimamie. Subiri, labda vitimie. Na havitatimia. Wewe mwambie wewe unayelipokea neno la Mungu ukalika wakati mwingine likakuchoma na nini ukakaa nalo mvua yako na jua yako na nini, neno la matumaini na amani linahubiriwa kwako, lina maana. Lakini hii dunia iliyojawa na tamaa, iliyojawa na viburi na nini na nini, wanataka matumaini na amani kwa Mungu, wanasema hawataipata, badala yake watapata upanga na tauni. Ndicho anachosema. Yeremia anasema ukiona kuna nabii anawahubiria vitu vitamu vitamu, Msimwamini, labda mvione vimetokea. Na hivyo hawa wahubiri wanaosema tunaiona Tanzania inaenda kuremeka. Tunaenda Tanzania inaenda World Cup. Si vitu hivi ajabu ajabu. Ni vingapi vishawahi kutimia? Ukiacha uaguzi. Namuona kuna mtu mmoja mkubwa katika nchi nini anaenda kufanya nini nini? Maana kama haya. Watu wakubwa wako wengi na vitu vya kutokea vipo tu vya. Yaani kama danganya danganya. Mstari wa mwisho kabisa nishausoma kwa Esther. Ni ule wa Yeremia anapoamini wa umetoka Yeremia. Timotheo anaposema watu watajitafutia, watakataa kusikia kweli, watajitafutia wahubiri makundi makundi wenye kuweza kuwakuna masikio yao na kuambia vitu wanavyotaka kusikia. Leo hii ukitaka watu wakuelewe vizuri, watabirie mafanikio, amani, magari, mambo gusa mambo ya wachawi wachawi ambao watashindwa nini vitu kama utawapata wengi sana. Utawapata kweli kweli, lakini sio alicho mara ngapi Yesu aligusa wachawi? Lakini leo kuna makanisa kazi yao ni uchawi mchana usiku. Ni waanga wenyewe kwanza. Huwezi ukasema kitu ambacho wewe sicho. Biblia inasema mtu huyanena yanayoijaza nafsi yake. Kinywa hunena yaliyojaa kwenye kifua chake. Mimi nakwambia hapa naomba maneno mengi ya Mungu. Yamejaa mle. Na ningekuwa na pulpit ya kutosha ningeweza kuhubiri hata masaa 6 bila kusimama. Maneno ni mengi. Lakini tutakuwa tumeishia hapa kwa neema ya Mungu, uliyoelewa ya bebe. Ingine Mungu akusaidie na Mungu atusaidie wote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba maneno haya yakathibitike. Tulipojikwaa Mungu tusamehe. Tunaomba baraka zako pia Mungu. Neema na ulinzi wako na uzima. Tunapotawanyika Mungu na ukatukusanye na kutukutanisha wakati mwingine katika shibe, katika furaha, katika uvumilivu wote Mungu. Baba tunakushukuru Baba katika jina lako tunaomba. Amen.